And since you were born, you are moving in a journey.
Na toka ulipozaliwa tayari uko safarini.
You meet many corners and many mountains.
Utakutana na kona nyingi na milima mingi.
But your strength, if it's not in God,
Lakini kama nguvu zako haziko kwa Mungu,
you may think you are a failure.
unaweza kufikiri umefeli.
But when your strength is in God, in Jerusalem, when you have invested,
Kama nguvu zako ziko kwa Mungu, Yerusalemu, pale kama umewekeza,
you are not going to fear whatever you meet on the way.
huwezi kuogopa chochote unachokutana nacho njiani.
Whether in your family nobody made it,
Hata kama familia yako hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa, wewe utafanikiwa.
you are going to make it. Whether where you started, nobody has made it,
Pale haijalishi pale ulipoanza kusoma hakuna mtu aliyefanikiwa, wewe utakuwa wa kufanikiwa.
you are going to make it. Because you are moving and you are reaching in different levels,
Kwa sababu unatembea na unapanda viwango tofauti.
which are different levels in life.
Unapanda viwango tofauti katika maisha.
And even if you meet challenges,
Na hata utakapokutana na upinzani,
you don't have that image of giving up.
huwezi kuwa na ile taswira ya kushindwa,
Because you started that journey not to give up.
kwa sababu ulianza safari ile kama mtu aliyeshindwa.
You started that journey to make it there.
Ulianza safari ile ili kushinda, ili kufika mahali pale.
Say amen.
Sema amen.
If we have given our life to Jesus,
Kama tukimpa Yesu maisha yetu,
no matter what comes in our way,
haijalishi chochote kitakachokuja mbele yetu, hatuwezi kushindwa.
we are not giving up. We are not surrendering.
Hatunyoroshi mikono yetu juu
Until the last day, we enter into eternity, where we shall meet our Lord.
mpaka siku ile ya mwisho tutakapoingia kwenye uzima wa milele, pale ambapo tutakutana na Mungu wetu, na amesema umeshinda.
And he said, you have won. Say amen.
Sema amen.
Tell two people you are going to win.
Waambie watu wawili kwamba nyinyi ni washindi.
Come on, talk to somebody, say you are a winner.
Mwambie jirani yako kwamba wewe ni mshindi.
You are a winner.
Wewe ni mshindi.
You are a winner.
Mwambie wewe ni mshindi.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, your family is waiting on you.
Mwambie jirani yako, familia yako inakusubiri wewe.
You are the one to do what they have never done before.
Wewe ndiye wa kufanya yale ambayo wao hawakufanya.
You are the one to stand where they couldn't stand.
Wewe ni wa kusimama pale ambapo wao hawakusimama.
You are the one to pass where they couldn't pass.
Wewe ndiye wa kupita pale ambapo wao hawakupita.
Be strong in the Lord.
Kuwa na nguvu katika Bwana.
Be strong in Jerusalem.
Kuwa na nguvu Yerusalemu.
No weapon formed against you shall prosper.
Hakuna silaha itakayoinuka juu yako itakayofanikiwa, kwa sababu safari yako
Because your journey is connected with God.
imeunganishwa na Mungu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
The Bible declares when they striped him,
Biblia inatamka wazi, walipomchapa
he said, I knew. He said, I
alisema ninafahamu
that I will meet such things.
kwamba nitakutana na vitu kama hivyo.
He did not tell Jesus, how comes
Hakuwaambia, hakumwambia Yesu ni iweje kwamba ninachapwa,
that everything has been taken?
iweje kwamba kila kitu kinachukuliwa kutoka kwangu.
You know I'm from Jerusalem.
Pardon?
You know I'm from Jerusalem.
Unafahamu kwamba mimi ni wa Yerusalemu.
Jesus, what's wrong with you?
Yesu, nini ni kibaya na wewe?
He did not say that.
Hakusema hayo.
He stood on the way.
Alisimama njiani.
The Bible declares the first opportunity came.
Biblia inatamka ile nafasi ya kwanza ilikuja,
And when they saw the man,
walipomuona yule mtu,
they saw the wound,
walipoona majeraha,
they just passed by.
walimpita tu.
And when another opportunity came,
Na hata nafasi ya pili ilipotokea,
and they looked to this man, and they saw the
walipomuona mtu yule, walipoyaona majeraha yale, walipita pia.
and they passed by. Pastor,
Mchungaji,
this journey
hii safari
of winning in life
ya kushinda kwenye maisha
Sometimes people must have those wounds.
Wakati mwingine watu wanaweza kuwa na majeraha,
And that's where most people are giving up.
na ndipo wakati ambapo watu wengi wanakata tamaa,
I'm not going back to church
hawaji tena kanisani
because I'm wounded.
kwa sababu wana majeraha.
You are joking.
Unafanya utani,
Stay in the way.
baki njiani.
Jesus is the way,
Yesu ni njia,
the truth, and life.
kweli na uzima.
He was beaten, striped, everything being taken,
Alipigwa, alichapwa, kila kitu kilichukuliwa, lakini alisimama bado njiani.
but he stayed in the way. I'm here to encourage you.
Niko hapa kukutia moyo.
You might be wounded, but you are going to make it.
Unaweza kuwa na majeraha, lakini unaenda kushinda,
You are going to succeed.
unaenda kufanikiwa, unaenda kushinda katika jina la Yesu.
You are going to win. In Jesus' name. Say amen.
Sema amen.
The Bible says he had wounds
Biblia inasema alikuwa na majeraha
and he saw the first opportunity
na aliona nafasi ile ya kwanza na akaiona ikimpita.
and it passed by. This man, he was grounded in the foundation.
Huyu mtu alijengwa kwenye misingi,
He was deep in God.
alikuwa ndani ya Mungu, alijijenga ndani ya Mungu, hakuyumba.
He did not shake. He knew this is part of the journey of my life.
Alijua hii ni sehemu ya maisha ya safari ya maisha yangu.
Some of you, you are climbing,
Watu wengine mnapanda,
but some of you, you are slow.
lakini watu wengine mnashuka.
Some of you, you are on your journey in time of rain.
Wengine mnatembea wakati wa mvua,
Some in the hot sun.
lakini wakati mwingine watu wengine mnatembea kwenye kipindi cha jua kali.
Journey of life, you need to know that I started and I'm going to make it without giving up until I make it to where I am going.
Lakini kwenye safari ya maisha unahitaji kufahamu kwamba nilianza na nitafika kule ninapokusudia bila kukata tamaa mpaka nifike kule ninakoelekea.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
The Bible declares after the two opportunity passed by,
Biblia inatamka wazi baada ya zile fursa mbili kupita,
the third opportunity came.
nafasi ya tatu ilikuja.
And when it came, thank you,
Na ilipokuja nafasi ile ya tatu,
the Bible declared he was a good Samaritan.
Biblia inatamka wazi alikuwa ni mtu Msamaria wakati huu.
I pray that if you have some wounds this week, let the good Samaritan
Naomba kama una majeraha wiki hii, mtu Msamaria
come and treat you so that you may continue in the name of Jesus.
aje na kukutibu ili uendelee na safari katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
The Bible declares when the Samaritan saw the man,
Biblia inatamka wazi, Msamaria alipomuona yule mtu
he ran towards him.
alimkimbilia.
God has never left you.
Mungu hakukuacha,
He is following every step you take.
anafuatilia kila hatua unayochukua.
And God is not after
Na Mungu sio Mungu hafuati kila kitu, chochote, kitu chochote.
anything. He is behind your decision.
Yuko nyuma ya maamuzi yako,
He is behind your success.
yuko nyuma ya mafanikio yako,
He is behind your destiny.
yuko nyuma ya hatima yako.
When you stand, he stands.
Utakaposimama naye anasimama.
When you move, he begins to move.
Unapoanza kutembea anaanza kutembea na wewe.
When you run, he begins to run with you.
Unapokimbia anaanza kukimbia na wewe.
Say amen.
Sema amen.
Therefore, I'm here to encourage you.
Niko hapa kukutia moyo.
There are some years which have passed,
Miaka mingi inaweza kuwa imepita
which you have been expecting.
ambayo umekuwa ukitegemea.
And when it comes, you see, this is my year.
Unapokuja useme huu ni mwaka wangu,
And you see it's passing.
na ule mwaka pia unapita,
And you see another one passing.
na mwaka mwingine unauona ukipita.
I believe a good Samaritan is coming.
Ninaamini kwamba yule Msamaria anakuja.
This year, you will be treated well.
Mwaka huu utatibiwa vizuri,
You will be strong again.
utakuwa na nguvu tena,
You are going to walk again.
unaenda kutembea tena,
You are going to move like never before.
utaenda kutembea kama
Say amen.
Zaidi ya vile ulivyotembea kabla.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible declares that when he came,
Biblia inatamka wazi kwamba yule Msamaria alipokuja
he had the oil,
alikuwa na mafuta.
the healing,
Mafuta yale ya uponyaji,
which can take away all the wound.
mafuta yale ambayo yangeponya vidonda vyote.
Jesus is everything we need.
Yesu ni kila kitu tunachohitaji.
When he comes to the hungry,
Anapokuja kwenye wakati wa njaa,
he will feed those who are hungry.
atawalisha wale walio na njaa.
When he comes to those who are weak, he becomes their strength.
Anapokuja kwa wale walio dhaifu, anakuwa nguvu yao.
When he comes to those who are poor, he promoted them and prospered them.
Anapokuja kwa wale ambao ni maskini, anawainua na kuwafanikisha.
Jesus is everything we need.
Yesu yeye ni kila kitu tunachohitaji.
Say amen.
Sema amen.
Every time he appears,
Kila wakati anapotokea
he knows exactly what you need.
anajua fika kile unachohitaji.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, Jesus knows exactly what you want.
Mwambie jirani yako, Yesu anafahamu kile unachohitaji.
Hello?
Hello.
Tell your neighbor, Jesus knows exactly what you want.
Mwambie jirani yako, Yesu anafahamu fika kile unachohitaji.
Amen.
Amen.
The Bible declares that he treated the wound.
Biblia inatamka wazi, alimtibu majeraha yake.
There are many people who are in a life of delay
Kuna watu wengi wako kwenye maisha ya kuchelewa
because of wounds.
kwa sababu ya vidonda walivyonavyo.
When you get wounds,
Unapopata majeraha,
it's not easy to keep on moving.
sio rahisi sana kuendelea kutembea.
When wounds comes,
Majeraha yanapokuja,
those who are praying on a daily basis,
wale waliokuwa wakiomba kila siku
they will stop praying
wataacha kuomba kwa sababu ya yale majeraha.
because of wounds. Those who loved the Bible,
Wale walioipenda sana Biblia,
the Bible begin to be like another book.
Biblia inaendelea kuwa, inaanza kuwa kama kitabu kingine chochote.
Those who loved to worship,
Wale waliopenda kuabudu
they will never raise their hands to worship.
hawatatamani tena kuinua mikono yao kuabudu.
And when you see somebody in the church,
Na unapomwona mtu kanisani
when they are saying, raise your hands,
anaposema inua mikono yenu, inueni mikono yenu, na mtu mmoja mikono yake hajainua,
and someone is not raising, I see their wounds.
fahamu kwamba wana majeraha,
There are some problems.
wanaweza kuwa na matatizo,
And it has caused them to move.
na yale matatizo yamewafanya kuondoka.
They don't do what they have been doing.
Hawafanyi tena yale ambayo walikuwa wakifanya mwanzo.
They begin to lose that appetite.
Wanaanza kupoteza ile shauku,
They begin to become too weak
wanaanza kuwa dhaifu sana.
to what they have been too strong.
Pardon?
They begin to be weak to what they have been strong to
Okay, wanaanza kuwa dhaifu kwa kile ambacho walikuwa na nguvu nacho hapo kwanza, kwa sababu ya majeraha.
because of wound. So when the Good Samaritan came,
Alipokuja Msamaria yule,
he didn't first elevate the man.
hakumuinua kwanza yule mtu.
He first treated the man.
Kwanza alianza kwa kumtibu yule mtu.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
you'll be treated
utatibiwa
because you are going somewhere.
kwa sababu unaenda mahala fulani.
Amen.
Amen.
And when he was treated,
Na alipokwisha kutibiwa,
after treatment, the Bible declared they uplifted him.
baada ya matibabu, Biblia inatamka walimuinua sasa.
Tell your neighbor, when the wounds are treated,
Mwambie jirani yako, majeraha yako yatakapotibiwa,
heaven is going to uplift you.
mbingu zitaenda kukuinua juu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
And when you You are lifted, you are not going to stay where you have been.
Na utakapoinuliwa, Utakaa pale ulipokuwa zamani.
You are going to move.
Utaanza kutembea.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, 2020.
Mwambie jirani yako,